Katibu wa Itikadi na Uenezi wa CCM Shaka Hamdu leo Machi 12, 2022 amezungumza na waandishi wa habari na kueleza muhtasari wa kilichojadiliwa katika kikao cha Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya CCM kilichofanyika. Miongoni mwa mambo aliyoyazungumza, Shaka amewaambia waandishi wa habari kwamba Kamati Kuu imeiagiza serikali kufanyia uchunguzi wa kina jeshi la polisi kutokana na kuwepo kwa matukio mengi ya baadhi ya askari kuvunja sheria na maadili ya kazi zao na kusababisha uonevu kwa raia.
Fanywa na baadhi ya maofisa na askari. Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya CCM Taifa imempongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa uamuzi wake wa kuunda tume ya kufuatilia matukio mbalimbali ya uhalifu na kupelekea baadhi ya Watanzania kuuawa katika mkoa wa Mtwara na Tanga wilaya ya Kilindi. Katika hatua hiyo, Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa imeielekeza serikali kuangalia upya mwenendo wa jeshi la polisi nchini ambao umekuwa hauridhishi na kulalamikiwa na wananchi kutokana na matendo yanayofanywa na baadhi ya maofisa na askari wa jeshi hilo kinyume na mwongozo wa utendaji wa kazi za jeshi la polisi. Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya
Muda mfupi baada ya taarifa hiyo ya Shaka kusambaa, aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda ameibuka kupitia akaunti yake ya mtandao wa kijamii wa Instagram na kueleza kuwa anaunga mkono suala la polisi kuchunguzwa kwa sababu wapo wanaoshirikiana na wafanyabiashara matapeli. Makonda ameandika hivi namnukuu: "Naunga mkono hoja ya kamati kuu ya kuchunguza mwenendo wa baadhi ya maafisa wa jeshi la polisi wanaolipaka tope jeshi la polisi kwa kuwalinda wafanyabiashara matapeli wanaodhulumu mali za watu. Naomba tuanze na Dar es Salaam, na mimi Paul Makonda nipo tayari kutoa ushirikiano." Huo ndio ujumbe ambao umeandikwa na Paul Makonda kupitia mtandao wake wa Instagram. Ujumbe huo wa Makonda umezua gumzo kubwa kwenye mitandao ya kijamii, hasa ikizingatiwa kwamba mkuu huyo wa mkoa wa zamani anatajwa kuwa kwenye mgogoro na mfanyabiashara mkubwa ambaye pia ni mdhamini wa klabu ya soka ya Yanga, Ghalib Said Mohamed GSM. Makonda na GSM wameingia katika mvutano mkubwa wakigombea kiwanja ambacho ndani yake kumejengwa nyumba ya ghorofa ambayo haijakamilika. Makonda akidai kiwanja na nyumba hiyo ni mali yake, huku GSM naye kupitia kwa wanasheria wake wakidai kwamba yeye ndiye mmiliki halali na anazo nyaraka zote muhimu. Mapema asubuhi ya leo, mwanasheria wa GSM Alex Mgongolwa aliitisha mkutano na waandishi wa habari na kueleza kwamba mtu yoyote ambaye ana vielelezo vinavyoonyesha kwamba kiwanja kinachogombewa ni chake basi ajitokeze katika vyombo vinavyohusika. Makonda na GSM wanagombea kiwanja namba 60 kilichopo mtaa wa Regent Estate eneo la Mikocheni jijini Dar es Salaam. Mimi naitwa Nezia Morris na hii ni Global TV Online. Instagram na Facebook utatupata kwa jina la Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
Za kimkataba zinakwenda kama kawaida. Kwa hiyo kuna risiti za mkandarasi kupokea malipo stahili pamoja na vielelezo vya mamlaka ya kodi TRA ambayo mteja wangu amelipa kama kawaida. Sasa basi, maelezo haya yangu yote na vielelezo vyote vilivyopo vina lengo gani? Lengo la vielelezo hivi vyote, moja ni kuonyesha umiliki halali wa ardhi hiyo ya mteja wangu kwamba alianza kumiliki toka mwaka 2006 kiuhalali. Lakini mbili ni kwamba mteja wangu alifuata taratibu zote za ujenzi ambazo zilimwezesha kupata kibali kutoka kwenye mamlaka husika na amejenga kwa mujibu wa taratibu zinazotakiwa. Na tatu ni kwamba mteja wangu anathibitisha kwamba alifanya malipo ya ujenzi yeye mwenyewe na sio mtu mwingine yoyote. Pengine kabla sijamalizia nieleze kwamba upo upotoshaji wa kidhana kwa kutokujua sheria kwamba ardhi una uwezo wa kuimiliki au mkamilikishana watu wawili kama mnavyotaka nyinyi. Sio sahihi.
Cheka ni mkurugenzi wa Afrotech Group Company Limited. Kampuni yetu inajihusisha na uwekezaji katika ardhi. Sasa hivi tuna mradi wetu wa viwanja uliopo Chamwino Ikulu, ni kilomita 6 kutoka Ikulu yetu ilipo na kilomita 1.6 kutoka barabara kuu ya Dar es Salaam Morogoro. Tulikuwa na mradi wa viwanja 100, sasa hivi tumebakiza viwanja 42. Karibuni sana mjipatie viwanja vyenu. Viwanja ni vizuri, ardhi imepimwa, imepangwa na bei ni nafuu. Tunatoa mpaka ofa ya hati, tunatupa kibali cha ujenzi na kutengenezea ramani kwa bei ya 2800 per square meter na 3000 kwa installment per square meter. Karibuni sana.